Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako tena kwa ajili ya Jumapili ya leo na saa hii ya kwenda kusikiliza maneno yako. Kwa jina la Yesu aliye hai, nyosha tena mkono wako asubuhi ya leo ukawaponye watu wako katika jina la Yesu aliye hai. Libarikiwe jina lako kwa uaminifu wako, maana unaenda kuwaponya watoto wako kipekee tena katika jina la Yesu. Ponya maumivu, magonjwa, maradhi, madhaifu kwa jina la Yesu aliye hai. Wakauone mkono wako kipekee asubuhi ya leo na mchana huu wa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Bendi, nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Unaweza kumpa Yesu makofi mazuri, unajua kuliko hayo. Hallelujah, hallelujah. Sala, saumu na sadaka sehemu ya 10. Sala, saumu na sadaka sehemu ya 10. Tuliangalia kwa habari ya sala kwa Jumapili kadhaa. Jumapili iliyopita tukaangalia kwa habari ya saumu, kufunga. Kuanzia Jumapili hii ya leo nataka tukaangalie kwa habari ya sadaka. Tutachukua Jumapili kama 2-3 hivi ili tuangalie kwa habari ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza la muhimu sana la kuzungumza kuhusu sadaka. Sadaka ni utoaji wa sadaka ni kitendo cha kiagano. Utoaji wa sadaka ni kitendo cha kiagano. Mahali popote palipokuwa na agano kati ya Mungu na mtu awaye yote au na watu wowote, kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinahusika katika hilo agano ni pamoja na utoaji wa sadaka. Na kwa sababu sadaka ni kitendo cha agano, lazima uwe makini sana katika utoaji wako, usichanganye aina ya utoaji wa agano lingine alafu ukalileta katika agano lingine. Maana kila agano lina vigezo, kila agano lina kanuni, kila agano lina masharti ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Huwa napenda kusema na sitachoka kusema, Biblia nzima mwanzo hadi Ufunuo ni neno la Mungu, lote ni neno la Mungu. Lakini ndani ya hilo neno la Mungu yako maagano kadhaa yanazungumziwa. Na lazima uwe makini unaposoma kwa habari hilo agano. Hilo agano ni kati ya Mungu na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna agano ambalo Mungu aliingia na Nuhu alipotoka kwenye safina. Alafu kuna agano ambalo aliingia na Nuhu kwa niaba ya wanadamu wote alipotoka kwenye safina. Kuna agano Mungu aliingia na Ibrahim. Kuna agano ambalo Mungu ameingia na nyumba ya Daudi. Kuna agano ambalo Mungu aliingia na Israel. Alafu kuna agano ambalo Mungu ameingia na mataifa yote kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Na tutakachoenda kuweka msisitizo katika sadaka, tutaenda kuweka msisitizo kanuni za utoaji wa sadaka katika agano hili ambalo tupo. Bwana Yesu apewe sifa. Ili uweze kuona kile ambacho Mungu amekusudia ukione kwa njia ya utoaji wa sadaka, lazima utoaji wako wa sadaka uzingatie kanuni, vigezo na masharti ya kiagano. Lazima uzingatie. Usipozingatia unaweza ukapata shida kidogo ya kuona baraka za Mungu na thawabu za Mungu katika maisha yako kwa njia hiyo ya utoaji, kwa njia hiyo ya utoaji. Lakini vile vile unaposoma maandiko, sio kwamba tu utoaji wa sadaka ni kitendo cha agano, lakini vile vile utoaji wa sadaka unadhihirisha upendo ulionao kwa Mungu aliye hai. Unaweza ukatoa bila kupenda, lakini huwezi ukapenda bila kutoa. Huwezi ukapenda bila kutoa. Kila aina ya upendo utasukumwa na utoaji. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Maana huwezi ukapenda alafu usitoe. Kama una struggle kwenye eneo la utoaji, una struggle sio kwenye utoaji, una struggle kwenye kumpenda kwako Mungu. Kumpenda kwako Mungu. Ukimpenda Mungu, maswala ya utoaji wala hayaletagi maswali ndani. Hayaleti maswali hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile unapotakiwa kutoa, fahamu katika kipindi kile ambacho unatakiwa kutoa, unajaribiwa na Mungu kama anaweza akakuamini zaidi na mali, ukwasi na utajiri. Mungu alipotaka kumjaribu baba yetu wa imani Ibrahim, alimjaribu kwa njia ya utoaji. Na hilo neno kumjaribu manake alimpa mtihani. Na kama unapewa mtihani, fahamu kwamba unatakiwa ufaulu, na usipofaulu huwezi kutoka hapo ulipokwenda ngazi nyingine. Kwa hiyo ukifeli utabaki hapo hapo. Lakini sio kwamba tu alimjaribu Ibrahim, lakini vile vile Mungu aliweza kuona kiwango cha uchaji wa Ibrahim kupitia utoaji wake wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, sasa ninajua Ibrahim kuwa wewe unanicha mimi kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Na akasema, kama nilivyoahidi kukubariki, sasa kwa sababu unanicha na umeidhihirisha kwa njia ya utoaji, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha uzao wako nitauzidisha kama nyota za angani na kama mchanga wa baharini. Mungu alimwahidi Ibrahim kwa habari ya kuirithi nchi ile ya ahadi. Ibrahim akasema kwamba nini kinanipa uhakika kwamba we Mungu utanirithisha ulichosema? Mungu akamwambia, ukitaka kuwa na uhakika, jenga madhabahu, alafu niletee sadaka ya ndama, kondoo, mbuzi, njiwa na hua. Wewe Ibrahim, si unataka uhakika? Unataka uhakika wa hili neno langu nililoahidi kwako litimie. Sasa ukitaka kupata uhakika, niletee sadaka. Leta sadaka ya ndama, leta sadaka ya kondoo, leta sadaka ya mbuzi, leta sadaka ya njiwa, leta sadaka ya hua. Na alipotoa ile sadaka, kupitia ile sadaka Mungu akabadilisha ile ahadi ikawa kiapo. Kiapo. Mungu akaapa kwa nafsi yake atafanya kile alichokiahidi. Alikuja siku moja kwa Yesu Kristo mtu mmoja anatamani kujua afanye nini ili aweze kuurithi uzima milele. Yesu akamwambia, unazijua amri: usiibe, usiue, mheshimu baba yako na mama yako. Akazitaja pale, akasema hizo zote nimezishika toka utoto wangu. Yesu akamwangalia. Naposomaga pale nahisi kwamba alikuwa anamwangalia ili utakuwa tayari nikuambie unachopaswa kukuambia. Kwa sababu huyu mtu pamoja na kwamba alikuwa anashika amri zote, lakini bado ndani yake alihisi kwamba kuna namna anashindwa kurithi uzima milele na kuna kitu kimepungua. Yesu akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Kauze vyote ulivyo navyo, kawape mali zako maskini, alafu njoo unifuate. Alipomwambia tu kwa habari ya utoaji, hapo hapo yule kijana akakunja sura, akanuna, akageuka, akaondoka. Biblia inasema kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akasema jinsi ilivyo ngumu kwa matajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Akasema ni rahisi zaidi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko matajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakaanza kushangaa shangaa, akarekebisha usemi. Akasema jinsi ilivyo ngumu kwa watu wanaotegemea mali kuurithi ufalme wa Mungu. Kila wakati unapotakiwa kutoa, huwa swali linakuja, unamtegemea Mungu au mali ulionayo? Unamtegemea Mungu au mali ulionayo? Kwenye kitabu cha Zaburi, angalia pamoja nami Zaburi. Zaburi sura ile ya 4 na mstari wa 5. Zaburi sura ya 4 na mstari ule wa 5. Anasema, toeni dhabihu za haki na kumtumaini Bwana. Tafsiri nyingine anasema, toeni sadaka ilivyo haki na mtumainini Bwana. Unapo struggle kwenye eneo la utoaji sadaka, sio kwamba tu una struggle katika eneo la upendo, sio kwamba tu una struggle katika eneo la uchaji, sio kwamba tu una feli mitihani, lakini vile vile una shida ya kumtumaini Mungu. Unaona ukitoa hicho ulichonacho utaishije? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huyu tajiri alishindwa kutoa kwa sababu alikuwa anatumaini mali. Alikuwa anatumaini mali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia utoaji wa agano hili ni kutoa kwa imani. Unatoa huku ukitarajia toka kwa Bwana, na uwezi ukatarajia tu chochote, unatarajia kile ambacho Mungu ameahidi kupitia aina hiyo ya utoaji. Kwa unaweza ukawa unatoa strategically, unatoa kimkakati, kwa sababu unajua kwamba aina hii ya sadaka inasababisha aina hii ya thawabu, aina hii ya sadaka inasababisha aina hii ya ongezeko. Ukatoa, ukatoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine cha muhimu sana katika agano hili, hata siku moja usitoe kwa kulazimisha. Usilazimike kutoa. Utoaji kwenye agano hili ni hiari. Kuliko kutoa kwa kulazimika, afadhali usitoe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa kwa kukusudia toka moyoni, kwa hiari, si kwa lazima. Alafu kwa kukunjua mioyo yetu. Anza kwanza kwa kukunjua moyo wako, ndipo ukunjue mkono wako. Kama moyo wako haujakunjuka ukakunjua mkono, hujatoa sadaka, umetupa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoangalia utoaji wa watoto wake, kuna vitu anavipima. Nataja hivi vitu alafu tunaanza kuingia ndani ya maandiko kuchambua kimoja baada ya kingine. Anaangalia wakati anapotoa watoto wake, anaangalia kiwango cha ukarimu na kiwango cha uchoyo cha utoaji wa watoto wake. Katika agano la kale, agano la Torati, Mungu aliweka utaratibu kwa watu wake Israel, wamtolee angalau fungu la kumi, fungu la kumi. Alipokuja huko kwenye agano jipya akasema kwamba okay, tunaenda kwa kanuni ya ukarimu na haba. Sasa umuhimu wa sisi kujua watu wa agano la kale walikuwa wanatoaje ni kwamba kwenye agano hili tutajiuliza swali, hivi ukarimu ni kiwango gani? Sasa mtu anaweza kaibuka tu akasema ukarimu ni nusu ya ulichonacho, au akasema ukarimu ni 70% ya ulichonacho. Sasa sisi tutajiuliza swali, kama kwenye agano alilokuwa nalo na Israel kiwango cha 10% kwake tayari kilikuwa ni ukarimu, wewe unaniambiaje leo kwamba mpaka nitoe nusu ndio tayari ni ukarimu? Takwenda lakini kuichambua vizuri kwa namna ya maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo utajifunza kwenye utoaji wa agano jipya, alimradi unatoa kwa kujiwekea viwango fulani, kuna mahali hujavuka na Mungu kwa habari ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Hatutoi kwa kuongozwa na maandishi, tunatoa kwa kuongozwa na ufahamu tulionao juu ya kile ambacho kimeandikwa na uongozi wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu atakutaka utoe kuliko chochote kile ambacho kimeandikwa mahali popote. Unaweza kuanza kubishana naye, imeandikwa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo unafahamu Ibrahim ali struggle kiasi gani wakati Mungu alipokuwa anasema kwamba mchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, uende mpaka mlima nitakayo kuonyesha, umtoe kama sadaka ya kuteketeza. Ibrahim anaanza kufikiria, hivi huyu ni Mungu gani ambaye anataka kafara za wanadamu? Hivi unajua alikuwa na struggle kiasi gani kwenda kutoa hiyo sadaka, lakini alijua kwamba amemsikia nani? Kamsikia Mungu. Na hajawahi kutaka sadaka namna hiyo kwa mtu mwingine yeyote isipokuwa Yefta ambaye aliingia nadhiri. Akasema, Mungu ukinipa kushinda vitani, nikirudi nyumbani cha kwanza kuja kunipokea nitakitoa kwako kama sadaka ya kuteketeza. Alizoea labda akienda nyumbani kondoo ndo anakuja kumpokea, labda kuku ndo anakuja kumpokea, kama alikuwa anafuga mbwa labda mbwa ndo anakuja kumpokea. Bahati mbaya sana akawa anarudi nyumbani, aliyekuja kumpokea ni binti yake wa pekee. Akasema, binti yangu umenifadhaisha sana mbele za Bwana leo, maana nimeweka nadhiri kwa Bwana na siwezi kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwenye Zaburi ya 15, ni nani atakayekaa katika mlima wa Bwana? Kwenye mstari wa 4 anasema yeye apae kwa hasara yake, wala habadilishi maneno yake. Yefta akamtoa, si kwa sababu Mungu anataka sadaka au kafara za wanadamu, ni kwa sababu yeye mwenyewe alijifunga kwenye hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ya agano lile. Sasa ni vizuri kuelewa vizuri utoaji katika agano hili tulilopo, kwa sababu kila agano lina utaratibu wake wa kutoa. Ndio maana unasikia vitu vikifundishwa kama sadaka za kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sadaka ni kitu cha kiagano. Sadaka ni kitu cha kiagano. Kwa hiyo lazima ujue katika agano hili sadaka gani zinakuhusu. Na katika utoaji wa sadaka, kumbuka ni vitu vitatu unatoa. Unatoa muda wako. Wachelewaji oye. Bwana Yesu asifiwe. Muda wako unautoa. Pastor, kila siku tunapokuja hapa tunawahi asubuhi, ile ni sadaka tunaitoa. Sadaka. Nitalipwa huku mwishoni kwenye muda wangu. Muda wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie muda. Moja ya vitu ambayo inabidi tufunguliwe wa Afrika ni uchelewaji. Yaani kitu cha uchelewaji. Mimi sizungumzii tu kanisani. Yaani nazungumzia ni tabia ya Mwafrika. Bana, tukutane saa 4. Unafika saa 5:30 alafu nalaumu daladala. Ulikuwa hujui kwamba daladala zina shida? Kwa nini ukuondoka ili uweze kufika saa 4? Kwa hiyo tunatoa muda wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile tunatoa vipawa, karama, talanta, ujuzi na vitu mbalimbali ambavyo tunaweza kufanya, tunaweza tukavitoa vile vile kama sadaka kwa Bwana. Lakini vile vile jambo la tatu ambalo wanalitoa kama sadaka ni mali zako, utajiri wako na fedha zako unazitoa kwa Bwana. Na hakikisha unapotoa unazitoa kwa Bwana. Unatoa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unaweza ukatoa alafu isiyo utoaji kwa Bwana. Tutakwenda kuona wakati tunapitia katika maandiko vitu gani ambavyo vinasababisha hiyo sadaka iwe ni utoaji kwa Bwana. Sasa pamoja na kwamba vitu hivyo vitatu unavitoa, lakini unavitoa kwenye maeneo matano tofauti. Vitu vitatu: muda, vipawa, karama, ujuzi, fedha, mali, ukwasi. Ndio vitu vitatu unavyovitoa. Lakini unavitoa katika sehemu tano tofauti tofauti kama inavyofundishwa katika Agano Jipya. Moja, unatoa kwa Mungu aliye hai. Unatoa kwa Mungu aliye hai. Kwa ziko sadaka ambazo zinazungumzwa kwenye Agano Jipya ambazo ni sadaka zinazomwelekea Mungu. Jambo la pili tutalizungumzia kidogo leo, unatoa kwa wazazi wako. Sio wa kiroho, sio wa kiimani, waliokuzaa ambao ndio unabeba jina lao. Unatoa kwa wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuona pia katika maandiko hiyo aina hiyo ya utoaji. Lakini vile vile aina ya tatu ya utoaji wa sadaka, unatoa kwa serikali kupitia kodi, tozo na michango mbalimbali kwa serikali, iwe kuu ya mtaa, hiyo nayo ni sadaka. Wewe unaiona kama kodi, lakini Biblia inaita sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu eneo la nne La utoaji wako ni kutoa kwa mahitaji ya watu wengine. Kutoa kwa ajili ya mahitaji ya watu wengine. Na tena katika kile ambacho tunakipata, Mungu huwa anafikiria mahitaji ya watu wengine kuliko anavyofikiria mahitaji yetu. Sio kwamba hafikirii ya kwetu, lakini ya wengine kupitia sisi anayafikiria zaidi kuliko yale yanayotuhusu sisi wenyewe. Na ndio maana tutakwenda kuona Efeso nafikiri ni 4, anasema muibaji asiibe tena, bali afadhali afanye kazi iliyo njema kwa mikono yake, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Sasa wewe jiulize kama huwa unakuwaga na kitu cha kumgawia mhitaji, kama katika maisha yako hamna hiyo aina ya utoaji. Na nimesoma katika Agano Jipya zima, sadaka ya pekee ambayo Mungu amesema wazi wazi anapendezwa nazo ni sadaka ambazo tunatoa kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Hakuna kwa sadaka zingine zote anaweza kusema ni kumjaribu Mungu, lakini anasema tunapowapa wenye uhitaji tunamkopesha yeye, naye atatulipa kwa hilo tendo jema. Bwana Yesu asifiwe. Tena alizungumza katika lile agano lililopita akasema kwamba wenye uhitaji hawatakoma katika nchi, kwa sababu kuna kiwango cha thawabu na baraka ambazo kinaachiliwa katika maisha ya watu wake kupitia kutoa kwa ajili ya kukutana na mahitaji wengine. Alafu eneo la tano ambalo mara nyingi hatulioni kama ni utoaji ni kutoa kwa ajili ya kukutana na mahitaji yetu wenyewe. Wewe unafikiri ni matumizi, Biblia inaita sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila unapotoa katika maeneo hayo, fahamu kwamba unatoa kwa Mungu aliye hai. Haipi Mungu utukufu gani wewe unajinyima tu alafu wewe mwenyewe ujiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Alafu fahamu jambo moja katika maisha yako, kama wewe ni mtu tu wa kupokea peke yake, kuna kiwango cha baraka haise hutakiona maishani mwako. Maana anasema ni heri kutoa kuliko kufanya nini? Kuliko kupokea. Kwa hiyo haijalishi unapita katika hali gani, haijalishi unafanya nini, hakikisha vile vile katika maeneo yote haya matano unatoa. Sio lazima utoe sana, toa kwa kadiri ya kiwango cha baraka za Mungu katika maisha yako. Kila kinachoingia mkononi mwako kama chote kinaliwa, badala ya kufanyika mto wa baraka unafanyika shimo la kuzikia baraka zako. Shimo la kuzikia baraka. Tutakwenda kuona utoaji kwa ujumla wake katika Agano Jipya. Kila aina ya utoaji inafananishwa na upandaji wa mbegu. Inafananishwa na upandaji wa mbegu. Sasa katika kila unachovuna kama unakula, ina maana kwamba unakula na kesho yako katika kile ambacho unakula, vile vinavyokuja mikononi mwako. Na Mungu hawezi kukuamini kwa ajili ya kitu kikubwa zaidi kuliko hapo ulipo, wakati hujajifunza uwakili sahihi wa mali, utajiri na ukwasi uliopo mikononi mwako.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.